Akbar.
Jamii za Kiislamu kote duniani kuanzia vijijini hadi mijini zimesherehekea sikukuu ya Eid al-Adha wakitafakari kwa kina, wakisali pamoja na kutoa kwa wasiojiweza. Kwa mujibu wa Sheikh Abubakar Bini, Eid al-Adha huadhimisha utiifu wa Nabii Ibrahim alipokuwa tayari kumtoa mwanawe kafara kwa amri ya Mungu. Wanyama wanaolika kidini huchinjwa.
Wanao walioswali leo Eid al-Adha, kwanza nataka dunia na Wakenya wajue haitwi Eid al-Hajj. Hii inaitwa Eid al-Adha, ni Eid ya kuchinja. Na sababu kuitwa Eid al-Adha ni Nabii Allah Ibrahim alipotaka kumchinja mwanawe wa pekee anaitwa Ismaili, kwa sababu Nabii Allah Ibrahim alikaa akiwa mzee zaidi ya miaka 80 hajapata mtoto. Akaomba Mwenyezi Mungu ampatie mtoto. Alipompatia mtoto ikawa ni mtoto ni Ismail. Kijana huyu alipofika umri wa kutembea, Mwenyezi Mungu akamletea wahai, akamwambia mchinje. Kwa ufupi Ibrahim akamtekeleza ile amri. Mwenyezi Mungu akamtoa kondoo kutoka mbinguni, akamwambia Ibrahim, mwache mtoto, chinja huyu kondoo. Ndio maana leo tunachinja.
Wageni wakuje.
Baada ya sala za asubuhi hapa Eldoret, familia na jamii huendesha ibada ya kurbani, kuchinja mnyama kwa mujibu wa taratibu za kidini, ambapo mara nyingi hujumuisha mbuzi, kondoo au ng'ombe, kutegemea na eneo na uwezo wa kifedha.
No, msichana,
Wawili hao wamehoji kuwa kafara hiyo hapa Kenya inanuia kuikumbusha serikali majukumu yake.
Serikali zetu ni za sarakasi. Imekuwa mtu hata kabila, mtu ameshikwa, amepatikana na ufisadi, mtu wetu amelengwa. Ibrahimu hangalitekeleza amri ya Mungu, akasema, Mwenyezi Mungu, mimi nimchinje mwanangu na viongozi wetu, mtu wetu ashtakiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni funzo ambacho itatupata tuwe na mawazo ya kuelewa ya kwa kuwa kila kitu tunachokifanya tuangalie inamridhisha Mwenyezi Mungu ama haimridhishi.
Aidha, katika mtizamo wake wa dunia, Zulfikar Osman amesema vita vya Gaza vinapaswa kukomeshwa ili kuwawezesha mamilioni ya wakimbizi kushiriki katika sherehe za kidini ambazo wengi wao kwa sasa hawana uhuru wa kufurahikia.
If we had the ability and the power to take this portion to the Gaza people who are going hungry, so we would have done as a Kenyan Muslims. We would like the international community, that is the European Union and the American and everybody to come to put an effort to end this war in Gaza.
Hata hivyo, Zulfikar analalama kuwa nyakati hizi familia nyingi za Kiislamu haziwezi kumudu bei ya mbuzi kutokana na ugumu wa uchumi wa sasa.
This accordingly we are supposed to divide it into three portions. Pande moja ni unaweka kwa nyumba. The second portion you give it to your neighbors, and then the third portion you are supposed to go and give it to the ones who are not able to.
Idul Fitri tunatoa zakatul fitri kuwasaidia wasiojiweza. Idi hii ni nyama ili watu wote washerekee kufurahikia.